Tuangazie taarifa za michezo. Timu ya Scotlanders FC na Avengers FC walituzwa shilingi 200,000 baada ya kuibuka mabingwa wa dimba la soka la Wavinya Ndeti katika kaunti ndogo ya Machakos. Hayo yakijiri, timu ya Uvule FC na Mutulani Queens walituzwa mabingwa katika eneo la Kalama, huku timu za Makongeni FC na Athi River Queens wakiibuka washindi katika kaunti ndogo ya Mavoko. Fainali kuu za dimba hili zitafanyika mwezi wa Disemba tarehe 14 ambapo washindi watatuzwa shilingi milioni 1. Mashindano haya yanalenga uzinduzi na ukuzaji wa vipaji katika kaunti ya Machakos.
Thank you from the bottom of our hearts, and that she may continue to support the youth through this, because we know that talent pays and pays really good.
Vijana tunazidi kushukuru kwa maana tukija hivi pamoja, licha ya kuwa tunacheza tu mpira wa kandanda, lakini tunaendelea kuwa na ule uhusiano, tunaendelea kuwa na ule umoja.
Ya kwanza nitaanza na kuappreciate our Excellency Madam Wavinya Ndeti kwa kutukumbuka sisi kama madem. Kumekuwa tournaments mingi zinawekwa za men only, mademu hawakumbukwi.
It offers an essential platform for the talent exploitation and presents unique opportunity for us to celebrate our diversity.